Na eneo hili lina vitisho vingi. Unaweza ukashangaa watu wanaongea, wanapita na huwaoni. Kwa hiyo wafanyakazi wengi walikimbia. Wakati mwingine umewahi kutazama walimu usiku wanamwagiwa tu mchanga, mtu anapika chakula hakio aba anayekula haonekani. Unakuta kuna watu unasaisha na wengine wamekaa wanasaisha, kama unavyoona. Unaona hapo wanajieleza.
Na sasa hapa kuna marehemu hapa alikufa, alikuwa mganga, alikuwa anatumia haya mangoma haya, afu na bonge la nyoka hapa, yani tumemzika yani kwa kuchimba yani mviringo, ndio tulimzika hapa huyu mganga.
Kwa nini pa mviringo hapa? Kwa nini?
Kwa sababu yani mila za huku akifa yani mganga yote hilo tu akifa, huyo kama mganga alikuwa anatumia haya mangoma afu na nyoka. Ndio maana tulipomaliza kumzika tukachora ngoma alafu na nyoka pia hii hapa.
Kwa hiyo kujenga mduara ni kwa sababu alizikwa amekaa au kwa waganga wote wanakuja?
Amekalishwa. Akifa tu mganga yote yule lazima akalishwe. Alafu na kaburi lake lazima lichimbwe kwa mviringo kama huu.
Kwa hiyo hapa inamaanisha kwamba kuna watu wao wanakuja kufanya mambo fulani fulani. Mambo gani mfano yanayofanyika kwenye hili kaburi?
Na kwa sababu mtu kama amekufa kama bonge la kuja mjukuu wake, labda anakuja kumalizia masuala yake ambayo yanamtesa, hata mtoto wengine wako watoto wanapigia jina, anakuja hapa na mama yake au asubuhi anakaa anamuomba, anaitwa jina.
Kwa hiyo anapokuja kuomba hapa anafanya lugha gani?
Kisukuma tu kawaida.
Na anapomjibu yule mtu kwa chini, anaongea au anajibiwa kwa namna, anajuaje kwamba amejibiwa?
Hamna hajibu, lakini tu yeye tu anapiga tu yani kuomba tu.
Anaamini tu.
Unaona? Sasa hao vijana wakaambiwa wasifike kwenye hayo maeneo. Haya yaliyowatokea hawa yatawatokea na wao. Vijana hawa wakasikiliza wasifike kwenye lile kaburi, lakini wasiguse matawi ya mti huo hapo katikati unaoona. Hapa ni senta, hapa ndio Gamboshi mjini, hapa ndicho hiki kijiji, na huu mti haruhusiwi yoyote kuugusa. Lakini bado wakaelekezwa shuleni. Unaona kwenye huo uwanja hapo pembeni hapo, ndio unaona hao vijana hao waliambiwa hapa hawaruhusiwi kabisa kufika kwenye eneo hili. Vijana hao wakarudi kumsihi Mungu. Mungu umetupa ili eneo, kama neno linavyotukumbusha, popote mnapokanyaga nimewapa. Vijana hawa wakamsihi Mungu na wakapata kibali. Siku iliyofuata asubuhi, kama unavyoona, wametoka baadhi ya vijana waombaji hao wanaelekea kwenye ile kaburi. Unaona wamefika, unaliona hilo kaburi hapa kichwani, hapa ndiko hapa upande huu hapa unapoona hapa ndipo wanapotolea kafara. Kwa anapochinjwa mnyama katika siku za matambiko wanamwaga damu hapo, na ndio maana hawaruhusu kabisa. Vijana hawa wanafanya maombi kwenye hili eneo. Ona, wanaendelea na haikuishia hapo, wakarudi wakamsihi Mungu. Unaona wanazunguka huo mti, unaona vijana wanazunguka, unaona wanapanda, wanakata na matawi, unaona, unawaona wanaendelea. Lakini hao wengine unaona hao shuleni wanaomba kwenye lile eneo. Baada ya maombi hayo, watu wengi wakasikia hizi taarifa na wakaja kuona hivi hawa ni watu wa aina gani. Unaona mkutano ulivyojaa sasa hapo, unaona, na mahubiri yanaendelea. Unamwona mhubiri huyo anaendelea. Lakini baada ya hapo, ona namna ambavyo waliamua kumgeukia Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tazama. Lakini bado hilo ni kundi ambalo viongozi wa CCT wakaja. Unaona huyo ni mkuu wa jimbo wa KKKT, unaona huyo ni mchungaji wa Moravian, unaona huyo ni mchungaji wa Anglican, unaona huyo ni mchungaji wa AIC. Hawa wote wamekuja katika umoja wao. Unaona watu waliompokea Yesu, vijana wanapohubiri wanawagawanya, wanarudi tena kwenye makanisa yao. Unaona hawa vijana huduma wanayoendelea nayo. Na sasa huu ni ubatizo. Hawa ni wa AIC wanaenda kuwabatiza. Vijana hawa hawakuishia hapo. Lakini kama unavyoona asubuhi wakaamka tena kuelekea kule majumbani.
Unaona wamekaa na wafugaji wakiwashauri namna ya ufugaji bora, lakini unawaona hawa wanaendelea na huduma kamilifu katika shuleni, wanafundisha. Ona, tazama. Hawakuishia hapo, wapo tena na wakulima wanaendelea nao. Jambo hili liliamsha ari ya wanakijiji, wakazidi kuongezeka kwenye ule mkutano. Na unaona yule mganga pale unayemuona ni kati ya wafuasi wa mganga maarufu sana hapa, na alikuja tu kutazama mkutano. Unaona kilichotokea sasa, ni kama amekosa mwelekeo,
Cha kuja kanisani.
Kuna tatizo linalonisumbuaga mimi, lakini
Tatizo gani?
mimi niseme mwili tu kupata maumivu. Kuna kichwa waga kina kugonga, sio kugonga, ni kufunga kabisa mwili. Sawa, na baridi kali, yani mwili kuchachamaa. Naweza nikasema kuna mizimu inapandisha.
Asante sana. Basi huyu ni Sholo ambaye ameamua kumpokea Yesu na maisha yake yamekuwa hivi. Ukifika kanisani hawezi kuingia kabisa, kuna kitu kinakamata akili. Wakati mwingine anakuwa anaweza akarushwa juu, anadondoka chini, anarushwa juu, mizimu ikishika anatakiwa kukaa tu ndani. Lakini tunamshukuru Mungu leo
naamua kumgeukia Mungu, na baadaye ni kati ya watu waliobatizwa. Jambo hili watu walipoona wale waganga maarufu wanampokea Yesu, likafanya watu waongezeke zaidi. Unaona hii siku tunayohitimisha, namna ambavyo watu walivyo wengi. Unaona hii huduma halikuwa jambo rahisi hata kidogo, halikuwa jambo rahisi hata kidogo. Ni neema ya Mungu. Vijana hawa walirudi tena, kama nilivyokuambia pale awali, walitembea kilomita zaidi ya 10 wakielekea Gamboshi. Gari zao zilikwama njiani, na sasa wanarudi, wanajiandaa kurudi tena. Unaona vinavyoendelea, vinavyofanyika, lakini huduma mbalimbali, unaona watu wanapoombewa, unaona wanapompokea Yesu. Ndiyo mpendwa mtazamaji, nikushukuru sana kwa kutazama video hii fupi inayoelezea namna ambavyo USCF CCT SUA wanavyofanya huduma zao. Niko mbele yako hapa kukushukuru kwa namna ambavyo umeshiriki pamoja nasi, lakini na mambo matatu niyalete kwako. Jambo la kwanza, niendelee kukuomba sana, endelea kuwaombea vijana hawa. Mpendwa mtazamaji, niwashukuru sana wote waliowezesha misheni hii. Ninaamini kwa njia moja au nyingine umeshiriki nasi. Naweza kushindwa kutaja majina ya wote waliowezesha vijana hawa wakaelekea kule mission, lakini niwashukuru sana wote katika ujumla wenu, wanachuo, wafanyakazi mbalimbali, washarika wa CCT na nje ya CCT, makampuni mbalimbali. Asante sana kwa mchango wako. Mungu akubariki sana. Unaona hao? Ndio, usiache kuwaombea. Endelea kuwatia moyo ukipata nafasi ya kufika. Lakini endelea kutuma ushauri wako kwa namba hizo zinazopita hapo. Tutakuwa tayari kupokea ushauri. Na kwa mwaka 2021 vijana hao wanaelekea kule Kilindi, Tanga, na huduma hii inayoendelea. Na kama nilivyosema, huduma hii inawezeshwa na wanachuo wenyewe pamoja na washarika, waumini hawa unaowaona. Wanajiandaa kwa bajeti yao. Mwaka jana bajeti ilikuwa ni milioni 40 ambazo zilipatikana kupitia wao, na kwa mwaka huu bajeti ni milioni 30. Na wanachofanya huwa wanaacha mlo mmoja katika kipindi chao cha kuwepo hapa ili kupeleka Injili. Mimi nina uhakika mimi na wewe tuna nafasi ya kuendelea kuchangia jambo hili ili utukufu wa Mungu uendelee kuonekana na ukaonekane zaidi kule Kilindi, Tanga, katika kijiji cha Tunguli. Mungu akubariki sana kwa kutazama. Tuonane wakati mwingine. Ni mimi msimulizi wako Madihi Godson Madihi, ama Chaplain Godson Madihi. Kwa utukufu wa Mungu, kaa na neema ya Kristo. Amen.